Basi bana, kwa kuwa tuliahidi tutakujuza umri halali miaka ile halisi kabisa ya Wema Sepetu, leo tuko nayo hapa, na hii ni baada ya nafikiri taarifa za cheti cha Wema Sepetu kuvuja zimekuwepo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengi mmekuwa mnahoji pia kipi ni halali, yani kipi ni chenyewe kwa sababu kuna watu wamekuwa wanahoji pia kwamba kuna hiki kuna hiki, lakini ni kutoa tu wasiwasi kama tulivyokuahidi pia Hot Chamber, tukipata miaka halisi ya Wema Sepetu tutakujuza pia kupitia hapa Hot Chamber. Ninafahamu pia kwa nini mashabiki wengi mmekuwa mkihoji sana tu kutaka kufahamu eti Wema Sepetu ana miaka mingapi mpaka sasa hivi, ni kwa sababu ya maybe kuwahi kufahamika mapema kwenye industry, kuwa maarufu pia. Lakini hili pia limekuwa linatokea si kwa Wema Sepetu tu, hili linatokea kwa celebrity wengi sana ambao walianza muziki mapema, watu kama kina Babylon Baiz, kina Mr Blue, watu kama kina ambao walipata umaarufu mapema bana, kina Young Dee Dar es Salaam, Dully Sykes, Mr Misifa, hawa wamekuwa wanasumbua sana watu, kwa maana watu kutamani kufahamu umri wao mpaka leo. Lakini ni kubwa zaidi ni kwa sababu pia waliwahi kupata umaarufu. Kwa maana ya Wema Sepetu ukijumlisha pia na mahusiano yake imekuwa inawachanganya watu. Kuna watu wanaamini pia kama Wema sasa hivi ana miaka mpaka 50 huko, unafahamu zile bana, kwa sababu tu ya ile status yake kwenye mitandao ya kijamii. Nimekujuza pia ametoka na wanaume wengi ambao wanafahamika kwenye mitandao ya kijamii. Wako watu walimfahamu Wema Sepetu kwenye movie nafikiri za marehemu Steven Charles Kanumba. Kuna watu walimfahamu Wema kipindi cha kugombea Miss TZA, Miss Tanzania kipindi hicho. Kwa kila mtu amemfahamu Wema kwa engo yake. Kuna wengine wamemfahamu baada ya kutoka na Diamond Platnumz, wengine wakamfahamu baada ya kutoka na Idris Sultani, wengine walimfahamu Wema pale alipotoka na PSK, wengine walimfahamu Wema Sepetu bana pale tulipojulishwa kwamba anatoka na Chazi Baba, wengine wamemfahamu Wema Sepetu pale walipogundua anatoka na Mzee Baba wa kuitwa Whozu na wengine kibao hapo katikati bwana. Wengine walifahamu Wema pale waliposikia Wema kazawadiwa gari na mheshimiwa bana, kipindi hiyo we kuweza kweli bana. Wema hata mazawadi ya magari yajaanza jana, ukisikia Wema basi Wema kweli bana. Bana, unaweza pia sasa hivi kwenda sana mimi tu kwa sababu umeruhusiwa na Hot Chamber kunitumia ujumbe kupitia press ya boni hapo down imeandikwa comment click, then twende sawa na bie tu binamu. Mimi naitazama Hot Chamber kutokea hapa na enjoy kinoma noma, tutakuwa tunaenda sawa. Why not? Unaweza kunifanyia hivyo na mimi nika enjoy pia. Jana ni siku ambayo Wema Sepetu alikuwa akisherehekea siku ya mfanano wake wa kuzaliwa, you know that, na bana kumetokea mambo mengi sana bana. Uliona kile kichambo cha mama, hiyo nitakuja kukujuza vizuri tu kupitia hapa Hot Chamber. Lakini jana Wema bana kasherehekea siku yake ya mfanano wa kuzaliwa. Hongera mingi pia kwake, na wengi walikuwa wanatamani kufahamu je, amefikisha miaka mingapi, na hiyo ndio ilikuwa chanzo cha hata sisi kutafuta cheti cha Wema Sepetu cha kuzaliwa. Inawezekana unajiuliza pia unawezaje kupata cheti cha mtu cha kuzaliwa, unaitamani kufahamu miaka yake. Hiyo kazi iachie Hot Chamber, ukitaka hivyo tutakusaidia, si ndio? Kwenye hiki cheti cha TZA Sweetheart Wema Sepetu kinaonyesha kwamba Wema alizaliwa mwaka 1990. Bana, sasa just fanya calculation zako hapo kutoka 1990 pale mpaka sasa hivi utagundua Sepetu ana miaka mingapi. Bana, piga tu hesabu zako kutoka mwaka 1900 hiyo hapo 90, then tuambie tu hapo chini kwamba da, kumbe Wema ana miaka hii. Lakini pia unaweza kutambia hiyo miaka kwa kweli unavyoiona kwa Wema Sepetu ni mingi, na Wema bado amekuwa na harakati zake za kuendelea kupambana ama akitamani kuendelea kupata mtoto. Kwa age yake nafikiri inaruhusu bana kuendelea kupambania swala zima la kupata mtoto. Kwenye taarifa ya Wema Sepetu pia imegundulika kwamba Wema na Diamond Platnumz wamepishana mwaka kama mmoja tu. Nadhani Platnumz amezaliwa kama 91 hivi. Kama nitakuwa sikosei, lakini hii sina uhakika nayo. Nitakapo confirm I think nitarudi hapa nitaiweka sawa. Nadhani kitu kama hicho. Simba bana ni 91 hivi age, amezaliwa miaka hiyo bana. So ni kama amepishana na Wema mwaka mmoja hivi. Bana, ni 89 Platnumz, ni mkubwa kwa Wema na kama na nichanganya bana. Hebu nikikumbuka vizuri ya Diamond Platnumz nitakuja kuileta hapa ili tuweze kwenda sawa. Lakini kwa upande wa TZA Sweetheart Wema Sepetu, huo ndio mwaka ambao unaonekana kwenye cheti chake hiki ambacho ni halisi kabisa cha kuzaliwa cha Wema Sepetu. Bana, 90 fulani hivi hapo katikati. Noma sana bana. Watoto 2000 tunaelewana kweli? Naona 90 kama mbali. Bana.
90 juzi tu hapa bana, wala sio mbali sana. So isikutishe sana. Unajua mtoto 2000 kina Paula. Mnaelewa kweli hizi mitikasi nyinyi? Wema bana sio mkubwa kiivo, na hiyo ndio miaka yake ambayo amezaliwa. So nimesema ukifanya calculation yako kutoka 90 hapo utaelewa amezaliwa mwaka gani. Kuna watu bana kufanya calculation inakuwa ni ngumu sana kwa upande wao bana, au vipi? Kadi ndo hiyo, unaweza ukazoom pia kaelewa kwamba amezaliwa mwaka na mpaka sasa hivi atakuwa na miaka gani. Bwana. Na nakumbuka Wema Miss Tanzania bana alijiunga na miaka 16 bana, na akadanganya kwamba yeye ana miaka 18. Sasa tajua mwenyewe kama hujui. Mimi naitwa Samba Bandugu. See you next time.